Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, oh, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Hivi Mamchina, wewe si uliniambia kwamba Lusekelo ni mfanyabiashara wa madini? Haya, inakuwaje ananiomba nauli?
Inawezekana kadi zake ziliharibika. Ehe, shoga yangu, hebu niambie, usiku wa jana ilikuwaje?
Hebu niambie kwanza, nilikuwa nimelewa eh? Maana naamka asubuhi najikuta nimelala na bedui.
No, usimwite mwenzio bedui. Kwanza hebu niambie, kiuno na mgongo vipi?
Mimi niko sawa.
Hewa. Mimi ndio mama Muchina, mwanamke wa mjini, mwanamke ya Kinondoni wa kusaidia wanawake wenzangu. Oh.
Hebu acha umbea bwana.
Sio umbea shoga yangu, si nimekusaidia wewe? Umenyoshwa kiuno, mambo murwa, sasa hivi mwepesi.
Na wewe una dogo.
Mama yuko wapi?
Mama ametoka. So uwanja ni wetu, ushindi wetu. Acha kujidanganya Dana. Huyo ni nani?
Alikushauri? Nani alikuambia kama mwanamke tu peke yake ndo ana matatizo ya uzazi?
Mimi naamini kwamba asiyekuwa na kizazi hawezi kujua uchungu wa mwana.
Ni kweli kwamba huna uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito?
Hmm?
Ni mara ngapi wewe, mara ngapi mimi nimekutegeshea nikiwa kwenye siku zangu za hatari na unashindwa kufanya chochote kile? Drana, kwa nini usikubali tu kama na wewe ni mgonjwa?
Ya goodness.
Mama, hauna haja ya kutumia nguvu nyingi kunishawishi, na mi naomba nikuweke bayana ufahamu tu kuwa mimi siwezi kumwoa Doreen. Siwezi.
Mimi nimeshamaliza, nimekuletea nyama imeshapikwa. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua.
Kuchagua? Unamaanisha nini mama? Kuchagua nini?
Uchague wewe, ule au umpe paka.
Hivi unajua mama, toka tumehamia Kinondoni, yaani kumekuwa kama kuna pepo la ngono. Unajua sielewi, si nyumbani, si ofisini, kote ni zohari zohari zohari, yaani.
Nini mwanangu kimekukuta? Unalizwa na nini Dranazi?
Tena vipi?
Dranazi, una shida gani? Dranazi, saizi ni usiku unajua. Kwa nini unapiga makelele kiasi hicho? Hautaki kusema shida ni nini? Tukueleweje sasa? Una shida gani? Drana? Jamani, mi naona tumwache, tumpe muda. Si hataki kusema chochote, mwacheni. Maana ninavyojua mimi wanaume huwa walii ovyo ovyo, lakini kwa kuwa ni mwanaume wa daa, naona anajisikia kulia tena bila sababu yoyote.
Dranazi, hebu niambie hata mimi mama yako basi, nini kinakuliza usiku ujue? Eh?
Bro, tafuta kazi. Narudia tena, tafuta kazi. Na kama ungefuatisha ushauri wangu, ili begi ungelitumia kutia sumu za panya ukapita kutembeza mitaani, sasa hivi usingekuja kulialia kwangu. Na usipoangalia, haki ya Mungu, unaweza ukarudi Tanga ukaenda kulima machungwa. Hicho ndo unachokisubiria nahisi.
Kaka, mimi kiukweli nimepambana kutafuta michongo hapa na pale, lakini ile michongo ambayo mimi nataka yote migumu. Napata michongo ambayo sielewi, miayusho. Ndio maana leo nimekuja kwa ajili ya kupata hifadhi kwako, alafu nijue mimi kwenye moja na mbili ya michongo nafanyaje, lakini nilopata zote miayusho.
Mtu wa kiume anachagua kazi, au sio? Oya, unachagua kazi mwanangu. Sikia babu, mimi nimekukataa kwa sababu wewe ni snitch, ila michongo mimi ninayo kama yote mwanangu. Umeona? Ila sasa kwa kuwa wewe ni snitch, endelea na usnitch wako. Nimekupa idea ya kuuza sumu za panya na kutosha. Snitch kama wewe huwezi ukapewa michongo ya pesa nyingi, ili ujifunze kwamba wauni hatutakiwi kuishi hivyo ambavyo wewe unaishi. Wauni ni watu wa kupeana connection. Sasa wewe umejitoa kwenye kundi la uhuni, umejiingiza kwenye ushosti. Usipoangalia bobu, oa, utauza hicho kibajia hicho.
Ah,
Hapa mjini babu, sio ah.
mwanangu, nafikia stage unanitukana. Yaani kukitunza kibajia changu tangu utotoni jego za kizembe tuna ukubwa wangu.
Oa, watu waangalii ndevu mzee wangu, hawaangalii ndevu.
Kaka, nisaidie hifadhi leo tu kaka.
Oa, siwezi kuendelea na ushikaji na masnichi. Nilishakukataa na naendelea kukukataa. Vitu ulivyonifanyia hayo ndo malipo yake, na sitaki story na wewe.
Oa, Tima mwenetu, oa baharia ndo nantupa uongo. Da, niuze kibagia mimi, wamekitunza sana.
Dranazi mwanangu, hebu niambie, mimi ni mama yako. Nini shida baba? Ni usiku sana huu. Nimeshtushwa sana na kilio chako. Kinakusumbua nini mwanangu? Hebu niambie, mimi ni mama. Niambie babangu.
Mdogo, wewe mjomba, nini anasema mimi sina kisasi tena? Wewe mjomba, wewe unanitamkia maneno mabaya sana mimi mjomba wewe. Haya.
Ah, jamani. Yaani kumbe muda wote huu watu tunatumia nguvu kubwa kukubembeleza. Unapiga kelele unashindwa kulala. Kumbe tatizo lenyewe ndio hili. Dranas, Mungu aliumba kanuni. Mwenyezi Mungu amemfanya mwanaume kuwa kiongozi. Sawa sawa. Unatakiwa ukubali kushaurika. Dranas, hayo machozi yako pamoja na pombe hayawezi kuwa suluhisho. Unatakiwa ukae utafakari chanzo. Kubali kushaurika. Tafuta elimu kijana wangu. Sawa sawa. Unaniangusha bwana. Eh? Zingatia kanuni. Usilie.
Nambe. Unatakiwa uzingatie ulaji. Sasa wewe mtoto wa kiume unapenda masoseji, sijui yale mengine wanaita sijui mayonnaise, ora chips chips hivi, havina tija yoyote katika mwili wako. Kula chakula cha kiume, au sio?
Fanya mazoezi.
Ni mazoezi.
Mazoezi ndio.
Azingatie kanuni.
Azingatie kanuni. Una mazoezi maalum inaitwa push up.
Au sio babake?
Unalia.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time